Kufungwa na Yanga sio sababu ya ubora wa Yanga. Kufungwa na Yanga ni kwa sababu ya viongozi wa Yanga, wa Simba hawako makini na kazi yao. Yaani wanaangalia sana mambo yao kuliko klabu ya Simba. Kama kweli wanaamua kufanya kile ambacho kinahitajika kwenye football, kuiangalia Simba kweli. Sisi Yanga hawezi kutufunga. Tunafungwaje mara sita? Kwanza mpira hauwezi kufungwa mara sita na mtu mmoja, unafungwa unafungwa. Haiwezekani hata duniani kwa vitu kama hivyo havitokeaje, simeelewa.
Sahi.
Elewa, unafungwaje na mtu mmoja mara ya kwanza, mara ya pili, alafu unafurahi unacheka. Kiongozi unakwenda kuulizwa unajibu dharau, unajibu comedy comedy, unacheka cheka, simeelewa. Sasa sisi tutakuwa tunashindwa kuelewa. Ndio maana mimi nyuma nasemaga kwamba Simba kufungwa, kupoteza kwa Simba sio kwa sababu ya Yanga ni bora, simeelewa, kwa sababu ya viongozi hawasimamii kazi yao ipasavyo, kwamba kitu gani ambacho wanakifanya ndani ya Simba. Au umechaguliwa kuwa kiongozi, kazi gani uifanye kiongozi? Huwezi kutimiza majukumu yako. Mshabiki atakiwa atimize majukumu yake kuweza kujitokeza uwanjani kusupport timu yake. Kiongozi naye atimize kazi yake. Lakini yote kwa yote, viongozi wa Simba wao wanaangalia mambo yao tu binafsi. Tunaweza kusema kama wale wengi viongozi wa Simba kwamba hawana uchungu na Simba.
Sahi.
Kila mtu anahitaji pesa kweli, tumeelewa. Kila mtu anahitaji pesa, lakini je, kile kitu ambacho nini wewe upate pesa unakifanyia kazi? Ukifanyia kazi ipasavyo, watu wanaumia, simeelewa. Watu wana mimi jana ukiniambia ni mlaumu refa au Lazimeni, mimi nitakushangaa unamlaumu Lazimeni kwa kosa gani? Vile vitu vya kawaida kwenye mpira. VAR wenyewe wenzetu Ulaya wanatumia kule VAR, lakini magoli tunaona anakuwa na mkanganyiko kama vile. Mwisho wa siku anaenda kuangalia, kile refa anakuambia hamna goli, simeelewa.
Sawa, Mustafa, umezungumza vizuri hapo. Umegusia kuhusiana na tatizo ambalo bado linamikumba Simba. Unafikiri Simba bado na tatizo lile lile halijatibika? Finishing ya pale mbele. Mnaonekana kuwa na talent kubwa sana ya wachezaji, wanajua mpira wakina Libasa Ge, wakina Anse Oura, wakina Ino Loemba, lakini final product imekuwa ndogo sana.
Hilo liko wazi. Mimi katika vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinaniumiza ni kuondoka kwa Lionel Ateba Mbida. Elewa. Kwa sababu mechi ya jana tungekuwa na Ateba, mimi nafikiri kama kuna kitu kingebadilika zaidi. Umeelewa? Kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mabeki hata watatu au wawili. Akageuka akafanya kitu. Lakini mechi ya jana ukiangalia kipindi cha kwanza tumecheza bila striker yule mwenyewe kabisa halisia. Tumecheza na viungo tu. Luemba alikuwa anapoteza sana mipira anapata shoot on target kabisa za wazi, anakosa kosa, elewa. Ukiangalia kipindi cha pili tukamweka Selemani Mwalimu ndo kaja kuonyesha kidogo kweli kulikuwa na uhitaji wa kuwa na striker hata kipindi cha kwanza. Sasa ndio maana nakwambia kama tungekuwa na striker yule kwenye mwenye njaa. Mpaka leo bado nitaweza kumisi Meddie Kagere. Kwa sababu gani? Kwa mechi ya jana mimi nafikiri jana Utopolo jana walikuwa wanaondoka na kilio.
Walikuwa tayari wamekubali.
Walikuwa wanaondoka na kilio, sio chini ya goli 3-4 kwa mechi ya jana.
Sawa.
Kama tungekuwa na Meddie Kagere, mimi nakwambia kwa mechi ya jana tungekuwa naondoka na kilio, kilio kikubwa sana. Lakini yote kwa yote kwamba hata yule msemaji wao kazungumza ukweli.
Amekiri kwamba bwana hao jamaa wana timu nzuri sasa hivi.
Kakiri kabisa kwamba kama sio uwezo, kama sio Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwajalia kupata pointi moja, tungeongea mambo mengine jana. Yeah.
Sawa, pengine Simba sasa inaanza kujipata. Simba ukiangalia imeanza kujipata.
Nilizungumza mwanzo kwamba Simba hii ni Simba ya asali na maziwa, Singano. Singano mbona uielewi? Simba nilikuambia tunatoka kwenye mechi ile ya tunacheza na Mashujaa pale ndani ya Meja Isamuhyo. Nikakwambia hii Simba ni asali na maziwa. Siku zote nazungumza Simba ya asali na maziwa.
Kwamba mmejipata sasa.
Umeelewa? Kwa sababu timu inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, hata ball control alikuwa hawana, ball balance nini, kila kitu, stamina, ana mchezaji anapiga vibasketi anaondoka mwenyewe chini. Lakini wamekuja wachezaji unaona hii kweli mali, simeelewa?
Sawa.
Yaani mpira unachezeka, mpira mbona mchezo wa wazi. Sisi tuko ugenini na Petro Atletico tunafungwa hapa, simeelewa, wametufunga goli moja hapa. Tuko ugenini, kapteni anapata kadi nyekundu lakini sisi tunasawazisha goli, simeelewa? Nikakwambia hii Simba imerudi. Vitu vidogo tu ndio maana nikakwambia eneo la finishing tu pale. Tungepata striker, hadi tutafute ile striker kabisa mwenye ile bwana huyu mwenye uchu yule, kwa sababu bwana kweli huyu striker. Che, hii Simba mimi nakwambia
Kwa hiyo Mustafa, unataka kuniambia kwamba wachezaji wa Simba hawana uhatari? Ndio wanajua mpira lakini uhatari kwenye
yani wachezaji wa Simba kwenye striker nimekwambia, yani wachezaji wa Simba kwa Lwemba, Aura, sijui yule nani, wote hawana shida, simeelewa. Yule Alibasagwe hawana shida, ila swala namba 9 yule mwenyewe kabisa bwana huyu kweli akinini wale wakileta kwa simuona jana mali zilikuwa zinaingia na eneo la kufunga, lakini hakuna kinachofanyika.
Soa yupo pale na Selemani Mwalimu, ni wazi hawatoshi.
Jonathan Sowah siwezi kuzungumza kwa mechi ya jana kwa sababu hajahusika kwenye mchezo.
Lakini miongoni mwa striker ambao pia mnamtegemea kwenye mechi, ukiliangalia sasa eneo la mbele lina afya.
Binafsi hata mimi kwangu mimi Soa bado hawezi kukizi. Kwangu mimi binafsi mimi Soa bado siwezi kusema labda atanipa kile kitu ambacho nakitarajia kwa 100%. Amna, kwa mimi binafsi nasema bado hatujapata ile striker kabisa mwenye Kabisa huyu ana uhitaji wa kitu fulani. Yote kwa yote tuwaambie tu kwamba viongozi wa Simba wana jukumu kubwa sana la kuisimamia Simba, kuhakikisha kwamba Simba inafikia malengo. Shehe, tukipoteza ubingwa msimu huu tutaharibikiwa sana. Mimi nakwambia ukweli. Kama tutapoteza ubingwa msimu huu,
Unaona dalili ya mnyama kuchukua kombe msimu huu?
Uwezo wa kuchukua ubingwa upo kwa sababu timu ipo, uwezo wa kuchukua ubingwa upo. Mechi ya jana imekupa taswira kwamba wao wako namna gani, wana kiwango gani. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba Simba Yanga walitoka ndani ya Benjamin Mkapa wakaenda Zanzibar kwenye mashindano ya kimataifa. Walisema wao kwamba tumetoka kule kwa sababu tulikuwa tunarogwa kwa mujibu wa imani za kishirikina, simeelewa. Wakaenda Zanzibar wakajua wao ndio uwanja mzuri kwa wao, simeelewa. Mwisho wa siku hawakufaulu kwenda kwenye hatua inayofuatia robo finali. Pamoja na kupata pointi 5 mapema kabisa, simeelewa. Hawakufaulu. Baada ya hapo wakasema mechi yetu hatuwezi kucheza ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Sisi tukalaumu sana kwa sababu mechi kubwa kama hii huwezi kupeleka uwanja robo tatu yani watu wa robo tatu ya taifa. Tumeelewa? Watu 60,000 na watu 15,000 ni mbingu na ardhi.
Sahihi.
Watu wengi wamemisi sana kuiangalia hii mechi, walikuwa wataka waangalie wapi ndani ya Benjamin Mkapa. Lakini yote kwa yote kilichotokea ndani ya dakika 90 hakuna asiokiona, tumeelewa? Ndio maana tukawaambia kwamba Yanga ubora wao uko ndani ya nje ya uwanja tu. Kama sio mipango na refa basi mambo ya uchawi. Mimi nikwambie jana, nikupe siri. Siri ya jana nikupe.
Nini tena?
Ndio maana nikakwambia viongozi wa Simba kwamba wako makini kufanya kazi yao vizuri. Jana ukiniuliza mimi, jana Simba anashuka kwenye boti, juzi wanashuka kwenye boti. Mimi nikikwambia sehemu gani walipita. Wewe mtafute kiongozi wetu muulize walipita wapi.
Ilikuwaje?
Simenielewa?
Ilikuwa
Simba wanafungwa nje ya uwanja. Ndio maana nakwambia viongozi hawako makini, simenielewa? Nje ya uwanja. Juzi ukimfuata kiongozi yote muulize yote yule. Waulize wakati wanashuka kwenye boti walipita wapi? Hawapitagi sehemu siku zote ambazo wanapita. Juzi walipita wapi? Kama mtafute kiongozi yote atakwambia bwana, chochote nakwambia ni kweli.
Ilikuwaje? Na maana
sehemu aliyopita sio ile ambayo wanapitaga siku zote, na angepita sehemu ile ambayo wanapitaga siku zote, Simba jana angekufa.
Kwa hiyo kumbe Simba wametegua mtego Yanga.
Nje ya uwanja tu wanatuzidi Yanga, sio hakuna kitu kingine. Na angepita pale alipopita siku zote, Simba jana angekufa. Ndio nakwambia ukweli. Lakini kwa sababu tumemwambia bwana, nyinyi mnadharau utamaduni. Mipira hii inachezwa nje ya uwanja. Umeelewa? Nje ya Simba wamepita sehemu ambayo bwana msipite hapa, pita huko. Kama mnaogopa faini, waambieni mashabiki watalipa. Mpira wa sisi Yanga wanatuzidi nje ya uwanja tu, hamna sehemu nyingine. Jana wametuzidi kwenye refari. Umeelewa? Nje ya uwanja baada ya uchawi kufeli kwenye refari tumetegwa mitego jana. Umeelewa? Mitego yao yote ndio nakwambia hivi. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba wahakikishe kwamba wanafanya kazi ipasavyo. Mimi na imani tunaweza kuchukua kombe la NBC na CRDB. Yeah.
Kwa Yanga hii ambayo wanasema ime drop, ni kweli Yanga ukiangalia imeshuka kiwango.
Shehe, hilo mbona liko wazi kabisa. Liko wazi kabisa. Unajua washabiki wa Yanga ukiwaangalia akili zao nyingi ziko kwenye ndani ya kamera tu. Lakini nje ya kamera wote hawana akili, wanasema ukweli. Haya, wakiwa ndani ya kamera hawana akili. Wakiwa nje ya kamera wote wanasema ukweli. Kwa bwana, jana mwenye akili alikuwa huyu mmoja tu. Ally Kamwe peke yake ndo kaongea ukweli ndani ya kamera.
Basi.
Peke yake. Nje ya kamera mashabiki wa Yanga wote nje ya kamera waliongea ukweli. Ndani ya kamera wote wakajitia machizi wanasema uongo.
Ukiwachomoa hivyo wanasema ni kweli.
Watu kumona tuko kwenye boti sasa hivi pale. Wanasema bwana lile kweli goli, si umeelewa? Mmoja wapo Uchebe kakiri kabisa, mimi Uchebe Yanga kakiri kabisa mbele yangu.
Bana kweli.
Lile lilikuwa goli halali. Na wakasema jana tumezidiwa, kocha hatuna, wamesema nje ya kamera, lakini wakiwa ndani ya kamera wote wanakuwa machizi, hawaongei ukweli. Mimi nakwambia ukweli, lakini Ally Kamwe jana akasema ukweli ndani ya kamera. Si umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba waache wajidanganye tu. Waache wajidanganye, watazalilika. Ipo siku wataingia kwenye mfumo, tutawazalilisha. Tutawapiga hata wiki. Umeelewa? Na mimi nakwambia ukweli. Ipo siku wataingia hata kwenye mfumo, tutawapiga hata wiki. Yeah, mimi nakwambia ukweli Singano. Yeah.
Bana sawa ndugu yangu Mustafa, kwa namna ambavyo unaangalia sasa Simba, namna ambavyo mwendelezo unaenda, lakini Young Africans ana mechi ngumu ambayo watu wengi wanatazamia kupoteza alama 3 dhidi ya Azam FC ili mnyama Simba angalau abaki kwenye haueni, tunasema hivyo.
Hilo
Kwenye mechi ambazo zipo za Young Africans unaona kabisa hizi anaweza kudondosha alama.
Mimi kwenye ligi na imani kila mchezo mgumu. Kwa sababu sisi tumetoka kudraw na Dodoma Jiji.
Tumeenda kudraw tena na Young Manne hizo.
Tumetoka kudraw na Young Africans. Na mimi nilisema mwanzo hakuna mechi ngumu kama Dodoma. Mechi ya Yanga ni rahisi zaidi kuliko hata ile ya Dodoma. Nafikiri watu wengi wamekiona, si umeelewa? Wakati niko Dodoma, mimi Dodoma nilikwenda, umeelewa? Nilizungumza kabla ya mchezo. Mechi ya Dodoma na Simba ndio ngumu kuliko hata mechi ya Yanga. Na nafikiri watu wameona jana kilichotokea. Uwezo walionyesha Dodoma na uwezo walionyesha Yanga tofauti kabisa, ni mbingu na ardhi.
Kwamba kwako Dodoma anaonyesha uwezo mkubwa
Uwezo mkubwa kuliko hata ya Yanga. Yaani ni sisi wenyewe tu jana. Mimi nikwambie uhalali kabisa. Yaani Dodoma wana kiwango kikubwa sana kuliko hata. Sema Dodoma wakicheza na Yanga sasa. Ndio kwa sababu ni Kulwa na Doto, ndugu wanacheza ujinga ujinga. Si umeelewa? Lakini wakicheza uhalisia kama walivyocheza na Simba Sports, shehe wangu Dodoma wana uwezo mkubwa sana. Hata ile nafasi ya kwanza aliyokaa yeye pale amekaa kwa dhuluma. Si umeelewa? Hastahili kukaa pale kwa kiwango alichokionyesha jana. Hastahili kukaa nafasi ya kwanza. Pale hastahili kukaa. Hastahili kukaa. Ile ni kama JKT tu, umeelewa? Yaani pale amekaa kama JKT. JKT nafasi amecheza kaongoza. Mwisho wa siku anakuja kucheza mechi aliyokuwa nyuma yako unapigwa chuma tano. Sasa umekaa nafasi gani? Maana yake wewe una kitu.
Wewe unaamini Young Africans atashuka tu kule.
Pale hilo kawakali nafasi ya watu ile. Ile nafasi yetu kasitushike kwa muda tu pale. Ile mimi nakwambia na kuhakikishia kabisa mechi hizi Tano nafasi yetu anaturudishia pale.
tano. Unaenda kukaa wenyewe.
Mechi tano hizi anaturudishia nafasi yetu pale. Amekaa pale ya watu. Shehe wangu, mpira mbona mchezo wa wazi? Kipindi cha kwanza no shoot on target. Kuna viungo hatari Simba, kuna Alassane Kante, Yusuf Kagoma, kuna Ino Luemba, Clatous Chota Chama. Umeelewa? Tena Chama jana kacheza asilimia 40.
Chini ya kiwango.
Chini ya kiwango yani. Yaani kama nilikuwa najiuliza huyu Chama kweli au yaani najua kuna watu walikuwa wanasema huyu atakuwa labda ana Yanga Yanga, si umeelewa? Hatuelewi. Yaani ile sio nenda mle, tulikuwa tunajiuliza. Yaani asilimia 40 tu.
Lusaka kweli huyu.
Ndio huyu mwamba wa Lusaka. Yaani asilimia au ndio ile.
Haitaki mechi.
Yaani, na shida najua tuko tunajiuliza sana jana. Lakini mwisho wa siku bwana, yote kwa yote Mungu alichokipanga ndio kila alichokipanga. Tumeondoka wote, kila mtu na pointi moja. Umeelewa? Lakini tuwaambie tu wasijidanganye kwamba wana timu. Mimi nikuhakikishie na hii katika hizo mechi tano nilizokutajia hata yule kocha wao huwezi kumuona.
Bwana, tumezungumza mengi sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo, mengi na mengi na Mustafa. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.